Basi asante sana Shwaboy Mnyama kutoka Dar es Salaam. Asante sana basi ndugu yangu Jackson Balagi basi kutoka Dar es Salaam, wote ambao mmeendelea kutufuatilia ili kupata taarifa na maarifa ili kuepuka kuishi maisha ambayo ni maisha ya michongo michongo au maisha ya kuunga unga. Asante sana ndugu yangu Samson Elias Andrea basi kutoka Mpanda Tanzania, wote ambao basi mmeendelea kutusapoti ama kutuunga mkono. Hoja yangu kubwa ni kwamba Ayatollah Khamenei amezungumza ya kuzungumza huko Iran. Amesema kwamba kama Hezbollah wako vitani, kama Hezbollah wako vitani na kama pia Hamasi wako vitani na kama pia nani Wahuthi wako vitani, lakini amezungumzia sana sana kuhusu Hezbollah na Hamasi. Kama Hezbollah wako vitani na kama Hamas wako vitani, hii manake ni kwamba Israeli ameshindwa vita. Hii manake ni kwamba Israeli anakuwa ameshindwa vita kama Hezbollah bado wako vitani na kama vile vile Hamas bado wako vitani. Hii inaashiria kwamba basi taifa la Mwenyezi Mungu na maanisha Israeli na imeshindwa vita. Kumbuka Hezbollah kikundi cha Mwenyezi Mungu ama chama cha Mwenyezi Mungu kinafadhiliwa na kuungwa mkono kwa asilimia kubwa na serikali ya Irani. Kama hiyo haitoshi, Hamasi wabishi wa Gaza hawa ama wazee wa Gaza wa mwaka 2006 2007 basi bado pia wenyewe pia wanafadhiliwa basi na serikali ya Iran. Lakini amezungumza Khamenei, amesema ya kwamba kama tu basi Hezbollah wanaendelea na vita, kama tu basi Hamasi wanaendelea na vita, maana ni kwamba basi serikali ya Israeli imeshindwa vibaya, imeshindwa vibaya. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba hiyo ni kauli ambayo amezungumza Khamenei. Lakini fahamu wakati huo huo ya kwamba taifa la Mwenyezi Mungu limepiga sana, limeua watu karibia 100 kusini mwa mji wa Beiruti. Kusini mwa mji wa Beiruti watu karibia 100 wameuawa na watu karibia basi 300 pona 400 wamebaki majeruhi. Ni mashambulizi ya Myahudi ambayo wameendelea kuyafanya kwa kushambulia miji na vijiji katika maeneo tofauti tofauti ndani ya Beiruti. Na wakati huo huo usahau tu ya kwamba waziri wa fedha Olaf Scholz ambaye ni kansela huyu wa Ujerumani amemfukuza kazi ama kumfuta kazi waziri wa fedha wa taifa hilo kwa sababu tu waziri huyo wa fedha ameshindwa kutenga bajeti ama kuidhinisha pesa ambazo zilitakiwa ziende upande wa Ukraine. Lakini fahamu kwamba bado mambo ni kindumbwe ndumbwe, chalia mwenye kupata apate, mwenye kukosa akose. Ukienda umepakata basi ukirudi unatakiwa uwe umebeba. Na mambo ni mukide mukide, mambo ni ya moto na dawa ya moto sio ni moto. Wameamua kukubaliana kutokubaliana katika kwao, wameona njia pekee wao basi ni kumalizana katika ukuu wa Mwafrika. Anasema kwamba acha basi manyang'au waendelee kumalizana, acha basi manyang'au waendelee kumalizana. Lakini wakati huo huo ifahamike tu kwamba ameingia madarakani tunayemzungumza anaitwa Donald Fred Trump. Donald Fred Trump ameingia madarakani. Mimi Trump namuona katika njia mbili, kama sio tatu. Naona Trump yupo katika njia tatu kamili. Sura ya kwanza, Trump ni mwanadiplomasia, mwanadiplomasia mzuri sana ambaye amenyooka, hana shida, mpenda amani, mtulivu. Lakini sura ya pili, Trump ni mtu mwenye akili nyingi, akili nyingi, sababu ili uongoze dunia lazima uwe na akili nyingi. Trump anafahamu apite wapi, anafahamu wapi asipite, anafahamu akanyage wapi, anafahamu wapi asikanyage. Katika viongozi ambao wana akili nyingi, viongozi ambao wana uwezo mkubwa wa kipekee, viongozi ambao kwa kipindi hiki cha miaka 20 Trump ni moja ya kiongozi bora kabisa kuwahi kuongoza taifa la Marekani. Wako viongozi wengi na nazungumzia miaka 20 ya sasa hivi. Miaka 20 ya sasa hivi Trump ni moja ya kiongozi bora kabisa kuliko kiongozi yoyote yule katika kipindi hiki cha miaka 20. Ana sura tatu. Ana sura Tatu. Sura ya kwanza Trump ni huyo unayemuona wa kawaida sana, anaongea kama hataki, anacheka cheka, anatabasamu kidogo, anatia mkazo kidogo, mwanadiplomasia mzuri sana, hana shida, mtulivu. Sura ya pili ya Trump ni bedui. Sura ya pili Trump ni bedui. Ni bedui ba mno, kwamba ukienda kinyume na Donald Trump, ukienda kinyume anakwambia hivi utaki, hivi utaki, hivi utaki. Trump ni mtu mwenye roho mbaya sana, hujawahi kuona. Anakuja kwa njia kwanza diplomasia. Cha kwanza kabisa Trump anakuja diplomasia kwanza, mkae mezani, myazungumze, myamalize. Mkishamaliza mkubaliane 1, 2, 3, mumwage wino. Hiyo ni sura ya kwanza ya Trump. Hiyo ni sura ya kwanza ya Trump. Sura ya pili ya Trump, ukienda kinyume, ukigusa maslahi ya Marekani, ukajifanya mjanja mjanja, Trump ni bedui. Trump ni bedui. Sura ya nne ya Trump, sura ya tatu ya Trump, hiyo ni ya pili. Ya kwanza kumbuka nimesema Trump ni mtu mtulivu, mwenye akili nyingi, mstaarabu, mwanadiplomasia. Sura ya pili ya Trump, ukienda kinyume, ukigusa maslahi ya Marekani, ukamchokoza, ukajifanya wewe ni nunda, ni mbishi, Trump ni bedui, anakufagia mara moja, anakufagia mara moja. Sura ya tatu. Sura ya tatu ya Trump. Sura ya tatu ya Trump ni kiongozi mmoja ambaye anaweza akakuacha kwanza. Wewe si mjanja, unafurukuta, unatamba, anakuacha, anakuacha kabisa, anakuacha uende, anakuacha kabisa kwa mwaka mmoja, mwaka wa pili, mwaka wa tatu anaibuka na wewe. Huyo ndio Trump. Huyo ndio Trump. Sasa hoja imeibuka, hoja imeibuka, wako watu na wasiwasi kwamba itakuwaje Trump. So Trump ameshaahidi kwamba anakwenda kumaliza vita. Anakwenda kumaliza vita. Watu wanawaza anamalizaje vita? Akili ya nyie mlio wengi, akili ya nyie mlio wengi mnaamini ya kwamba Trump ataenda kusitisha ugawaji ama ugavi wa silaha na pesa. Akili ya nyie mlio wengi mnaamini kwamba Trump anakwenda kuacha kuisaidia Ukraine, sababu ndivyo ambavyo Vladimir Putin anataka. Vladimir Putin anataka mataifa ya Umoja wa Ulaya pamoja na Marekani wasisaidie Ukraine. Ndivyo ambavyo Vladimir Putin anavyotaka. Anataka kama mnataka amani na Putin, kama mnataka amani na Putin, kama mnataka amani nyinyi na Putin, basi iwe ni hivi, msisaidie Ukraine. Ndivyo ambavyo Vladimir Putin anavyotaka. Sasa wengi mnaamini ya kwamba, wengi wenu mnaamini ya kwamba Trump anakwenda kupunguza au kusitisha misaada ya kifedha na silaha nchini Ukraine ili aweze kumaliza vita. Sahau. Sahau hicho kitu. Huyo sio Trump. Huyo sio Trump. Huyo ambaye anakwenda kupunguza misaada kwa Ukraine ni Trump wa kwenye magazeti. Sahau hicho kitu. Sahau. Marekani kama Marekani haitaacha kuisaidia Ukraine. Marekani kama Marekani haitaacha na haitakaa kuacha kuisaidia Ukraine. Marekani itaendelea kuisaidia Ukraine kijeshi, kivita, kiuchumi, itaendelea kuisaidia Ukraine, lakini vinginevyo. Lakini vinginevyo. Kumbuka kitu kimoja, Trump ana akili nyingi, na hivi ninavyozungumza Biden ameshaidhinisha bilioni 6. Hivi ninavyozungumza Biden ameshaidhinisha bilioni 6. Ziende wapi? Ziende Ukraine kwa Volodymyr Zelensky, bilioni 6. Kumbuka bunge la Marekani limeidhinisha bilioni 97, bilioni 97 dola za Kimarekani kwa ajili ya Ukraine, kwa ajili ya Israeli, kwa ajili ya Taiwan. Bunge la Marekani. Urusi, Trump kama Trump Atatoa mapendekezo yake na Urusi anatakiwa afuate vile vile. Urusi akibugi, Urusi akibugi, Urusi akibugi, kwa sababu kumbuka watu wawili wanaelewana, Trump na Putin wanaelewana vizuri sana. Cha kwanza kabisa tunafahamu kwamba yale majimbo ambayo Urusi ameyachukua lazima yabaki kuwa ya Urusi. Hiyo ni moja. Yale majimbo ambayo Urusi ameyachukua lazima yabaki kuwa ya Urusi. Ila pia Urusi hatakiwi kuongeza maeneo mengine, hatakiwi kuongeza maeneo mengine. Wanapoingia makubaliano ni kwamba cha kwanza kabisa Trump ataishinikiza Ukraine, ataishinikiza Ukraine kufuata baadhi ya matakwa ya Urusi ili kuweza kumaliza vita. Isipokuwa Marekani hawezi kuacha kuisaidia Ukraine mpaka hapo, hawezi kuacha. Ila mazungumzo ya amani, mazungumzo ya kupunguza uhasama, mazungumzo ya kumaliza vita yatafanyika, lakini sio kwa Marekani kuacha kuisaidia Ukraine. Lazima kidogo hapo watu waelewe, lazima kidogo hapo watu wazingatie. Kwa hiyo tunafahamu kwamba moja ya masharti makubwa ya Vladimir Putin kwa Ukraine ni kwamba Ukraine iwe neutral, iwe neutral, na Ukraine isiwe na mpango wa kujiunga na umoja wa kujihami wa NATO, isiwe na mpango pia kujiunga na umoja wa Ulaya. Ukraine iwe neutral. Hiyo sio kesi, hiyo sio kesi. Trump anaweza akamshawishi Volodymyr Zelensky akubali baadhi ya matakwa ya Urusi ili kuepusha uhasama au kupunguza uadui ama kusimamisha vita. Trump anaweza akamshauri Zelensky vinginevyo ili kuweza kupunguza uhasama ama ukali wa vita. Atamshauri Zelensky afuate baadhi ya matakwa ya Urusi, lakini haimaanisha kwamba Trump kama Trump ataacha kuisaidia Ukraine. Na Urusi hii ambayo iko chini ya Vladimir Putin, kama itaenda vinginevyo, kama itaenda kinyume na matakwa ya Trump, kama itaenda kinyume na matakwa ya Trump, manake ni kwamba Trump anaweza akaendelea na vita baina yake yeye na Urusi. Msifikiri Trump hana akili timamu. Cha kwanza ni diplomasia. Cha kwanza kabisa ni diplomasia. Trump anafahamu kabisa Urusi hawezi kukubali, Urusi hawezi kukubali kuachia yale majimbo, isipokuwa Trump atamshinikiza Zelensky akubaliane na baadhi ya matakwa ya Urusi ili kuweza kusimamisha vita au kupunguza uhasama, lakini sio kwa Marekani kuacha moja kwa moja kuisaidia Ukraine. Hicho kitu hakipo. Mambo ndivyo yalivyo na mambo ndivyo yatakavyokuwa, na Umoja wa Ulaya pia unawaza. Kumbuka vita hivi vina maslahi makubwa pia kwa Umoja wa Ulaya. Ikumbukwe vita hivi vina maslahi makubwa pia kwa Umoja wa Ulaya. Umoja wa Ulaya amesema kwamba hata Trump akiamua vinginevyo, hata Trump akiamua vinginevyo, wao kama wao hawataacha kuisaidia Ukraine. Wao kama wao hawataacha kuisaidia Ukraine. Ikumbukwe Umoja wa Ulaya uchumi umeyumba. Uchumi umeyumba Umoja wa Ulaya kwa sababu ya vita vya Urusi na Ukraine. Uchumi umeyumba kwa sababu Umoja wa Ulaya wanaitegemea, wamekuwa wakitegemea Urusi kwa miaka mingi, na vile vikwazo ambavyo Umoja wa Ulaya wamewekea Urusi vimewaathiri wao wenyewe. Uchumi umeyumba, hali imekuwa ngumu sana. Maana ni kwamba Trump ana jukumu kubwa sana la kuweza kunyanyua uchumi wa Umoja wa Ulaya. Wakati huo huo, Trump hataweza yeye mwenyewe kupambana na Putin pasipo msaada wa Umoja wa Ulaya. Trump hataweza kutafuta suluhu yeye mwenyewe na Urusi pasipo kuwashirikisha Umoja wa Ulaya. Bado safari ni ndefu, bado mchakato ni mrefu, bado Hali ni ngumu kwa Trump, anataka atumia akili kubwa sana ya kuweza kumaliza vita vya Urusi na Ukraine. Trump hataweza kumaliza vita Mashariki ya Kati au kupunguza ule uhasama au mapigano Mashariki ya Kati kama atakuwa hajamaliza na Urusi. Kwa Trump inabidi afanye juu chini, afanye juu chini, amalize utofauti wake yeye, amalize ule mgogoro wa Urusi na Ukraine. Urusi na Ukraine wasimamishe vita, wamalize vita, wasitishe vita, waache kupigana, ndipo Trump ataweza kufanyaje kwenda kushughulikia utofauti ama ugomvi wa Mashariki ya Kati. Hawezi Trump kukimbia Mashariki ya Kati akamwacha Urusi, ni ngumu. Inabidi Trump afanye juu chini, amalize na Urusi ndo aende Mashariki ya Kati. Lakini Trump ana msimamo mkali sana dhidi ya Israeli. Trump anaipenda Israeli na amekwisha hapa na ameapa sio mara moja, akasema ya kwamba hakuna kiongozi wa Marekani, hakuna kiongozi wa Marekani aliyeweza kuipigania na kuilinda Israeli kama yeye. Alizungumza Trump, hakuna kiongozi wa Marekani aliyeweza kuipigania na kuilinda Israeli kama yeye kipindi rais wa 45 wa Marekani. Trump alizungumza. Kwa hiyo ifahamike tu ya kwamba, ifahamike ya kwamba bado Mashariki ya Kati Trump ana msimamo mkali Mashariki ya Kati. Hezbollah hawa, Hezbollah hawa, Hezbollah hawa wajiandae, Hamas hawa wajiandae. Yaani zungumza yote, zungumza yote. Trump anaweza akafanya jambo lolote Mashariki ya Kati, anaweza akafanya jambo lolote ile Mashariki ya Kati. Sehemu ambayo pekee ambayo ni nyepesi kwa Trump ni Mashariki ya Kati. Hatumii akili kubwa Trump Mashariki ya Kati, hatumii akili kubwa Mashariki ya Kati. Kwa hiyo ni wazi kwamba Hezbollah ama Lebanoni ama Hamasi na Irani wamsikilize Trump anasema nini, wamsikilize Trump anasema nini. Vinginevyo tunakwenda kushuhudia kipigo, kibano, mapigano ambayo hatujawahi kuwashuhudia Mashariki ya Kati, sababu Trump hanaga muda wa kuzungumza, hanaga muda wa kuvumilia mataifa yote ambayo ni maadui wa Israeli. Hakuna. Sasa hapo Hezbollah na Hamas wajiandae kuingia kwenye mazungumzo na Trump, wajiandae kusimamisha mashambulizi dhidi ya Israeli, wajiandae kukubaliana na matakwa ya Trump. Hamas, Hezbollah na Irani. Vinginevyo hali itakuwa ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya sana. Kwa sababu gani? Trump na Israeli ni mdomo na pua. Trump na Israeli ni mdomo na pua. Anaipenda Israeli vibaya mno. Kumbuka Trump na Benjamin Netanyahu ni marafiki. Hawa viongozi wawili kati ya Trump na Netanyahu ni marafiki kufa kupona. Lakini ngoma ngumu kwa Trump ni Urusi na Ukraine. Ndio ngoma ngumu, Urusi na Ukraine. Mashariki ya Kati Trump hawezi maliza vita na hata maliza, isipokuwa anaweza akasababisha vita vikawa vigumu zaidi au.